Sana na ambayo naamini kwa asilimia kama 60 ina uhakika, na kama mambo yataenda vizuri, nakuhakikishia Pa Omar Jobe out, Steven Mukwala in.
Mm. In.
Huu ni uhakika nakwambia.
Mm.
Bwana mkubwa amedemand mshahara wa milioni 23 kwa mwezi, sio vizuri eh?
Mm.
Lakini ametaka signing fee ya dola 130,000, sawa na milioni 385 na pointi zake kidogo kidogo.
Mm.
Sisi tunaona vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kwa sababu Simba wako kwenye harakati za kutafuta nandi mshambuliaji mpya kuja kureplace nafasi ya nandi ya Pa Omar Jobe, kwa kiasi kikubwa sana inawezekana wakashawishika huyu mwamba kuja kunandi kuja kumchukua na kuja kucheza kwenye ligi ya Tanzania. Alikuwa kwenye klabu ya Asante Kotoko ya Ghana. Asante Kotoko ya Ghana imeacha wachezaji 18.
Mm.
Umeona eh? Moja kati ya wachezaji ambao ameachwa pia ni pamoja na Steven Mukwala. Sio kaachwa kwa sababu ni mbovu, kaachwa kwa sababu gharama zake ni kubwa.
Mm.
Sijui tunaelewa vizuri? Yaani ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanalipwa fedha nyingi sana kwenye klabu ya Asante Kotoko ya Ghana.
Mm.
Na kwa sababu kuna ofa nyingi zinakuja, unajua ikiwemo ya Simba Sports Club.
Mm.
Kwa hiyo yeye mwenyewe kaomba, bwana, mimi nafikiri tuishie hapa.
Kwa atakuwa ni free agent.
Umeona? Ni free agent. Umeona eh? Ni mchezaji ambaye kwanza kabisa ana uwezo mkubwa, lakini pili mazingira ya Afrika Mashariki.
Mm. Mm.
Kwao ni Uganda hapo. Umeona eh?
Mm.
Katokea zake Uganda hapo kaenda zake mpaka Ghana. Fikiria Ghana walivyokuwa na wachezaji wengi bora ambao wana vipaji tofauti tofauti. Unajua moja kati ya nchi ambazo zinazalisha wachezaji wengi ambao wana umri mdogo na wana vipaji vikubwa sana ni Ghana.
Mm. Mm.
Umeona eh? Lakini katika umri ambao Nandi Joshua Mukwala ni kucheza football, anaenda kucheza katika nchi ya Ghana. Sio kitu cha masiara. Sio vizuri eh?
Mm.
Sio kitu cha masiara kiuhalisia kwa huko. Mimi nakwambia ukweli. Steven Mukwala kwenye klabu ya soka ya Simba, soon as possible unaweza ukazisikia hizo taarifa zinakuja kwa kasi sana. Ni moja kati ya washambuliaji wazuri sana na atawafaa Simba kama atakuja kufanikiwa zaidi.
Namna ambavyo kikosi cha Simba kinavyocheza, takwimu zake, unaona moja kwa moja kija kukliki kwa haraka zaidi ndani ya kikosi cha Simba. Ifahamike ndani ya msimu huu washambuliaji wa Simba hawakufanya vizuri hivyo.
Na ukiangalia washambuliaji wa Simba ambao wana magoli mengi, utamtaja nani? Labda ni Fred, na Fred kaingia tu kipindi hichi na aliyekuwa mshambuliaji kipindi hicho Nandi Baleke magoli 8. Lakini ukiangalia kwenye ligi ya Ghana Mwamba kafikisha magoli 13. Ukimwona mchezaji wa Kiafrika ana uwezo wa kufikisha magoli 13, nakupa hii. Ana uwezo wa kufikisha magoli 13. Basi ujue hiyo ni mali chukua. Kwa Afrika. Yaani Afrika ndo magoli ni hapo 13, 14, 15 ndo washambuliaji wako hapo.
Mm.
Ndo level zao. Sio level kubwa sana kwa sababu wenzetu barani Ulaya walishaondoka huko.
Mm.
Yaani kufikisha magoli 13 ni kitu cha kawaida. Yaani at least ufikishe magoli 25, 20 kwenda mbele. Umeona vizuri?
Mm.
Lakini kiafrika Afrika ukishafikisha magoli 13, 14 basi wewe ni msaada kwenye timu. Na inawezekana kwa Afrika unaweza ukawa top scorer. At least msimu huu tunaona level imepanda kwa ligi yetu. Viungo washambuliaji wakina Faisal Salum, Aziz Ki wameenda mpaka 20 plus goals kwa maana ya Stephane Aziz Ki.
Mm.
Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo ligi yetu imekuwa, lakini sio guarantee. Inawezekana msimu ujao wakaja washambuliaji wakaenda kucompete kwenye hiyo level.
Mm.
Tumesikia Young Africans ikihusishwa na Prince Dube, lakini akija Steven Mukwala ambaye ana magoli 13 kwenye ligi ya Ghana, lakini ukiacha hivyo ubora na mazingira ya Afrika Mashariki anayajua vizuri sana.
Mm.
Kwangu mimi nafikiri kuna kitu kitaongezeka kwa Simba, kwa sababu Simba wamekosa mtu ambaye anaweza kumback up Fred Michael.
Mm.
Sasa kama unamtegemea tu Fred Michael ndo akupe magoli, na mwisho wa siku yeye mwenyewe Fred akikaa kwenye ile final third mara nyingi amekuwa akikosa magoli, it's obvious huwezi kufikia malengo. Lakini ukiona mtu ambaye anakuja anampa challenge, ana magoli zaidi ya 10 na ina maana ni rahisi kwa yeye kuja na kuweza kufanikiwa na kuweza kupata chochote kitu.
Mm.
Kwa kwangu mimi nafikiri Simba wanahitaji striker wa namna hiyo ambaye ana uwezo wa kufikisha magoli 10 na kuendelea, umeona eh?
Mm.
Lakini vile vile wanahitaji striker ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuunganisha kati ya kiungo cha ushambuliaji na ushambuliaji wenyewe, hasa hasa central striker.
Mm.
Na Mwamba ana uwezo wa kucheza kwenye eneo hilo.
Mm.
Na bahati Anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Uganda. Uganda ni moja kati ya nchi ambazo zinaproduce wachezaji kuanzia chini kwenye grassroots, wachezaji ambao wanatengenezwa kwenye ubora na misingi mikubwa sana ya football. Kwa hiyo Steven Mukwala kwangu mimi kwenye eneo la ubora na misingi ya soka sina wasiwasi nao. Mashabiki wa Simba wale shushu wasubirie tu, wasubirie nini ambacho kitakachotokea.
Wafurahie. Ndio.
Huo ndio uhalisia.
Huo ndio uhalisia. Umri wake ukoje? Manake wachezaji wengi wa Simba msimu uliopita mashabiki zao walikuwa wanalalamika na swala zima la umri.
Nikisema fanya hivyo bila nanili wewe
Walikuwa wanasema umri umeenda, wazee.
nitatajia haraka.
Vipi kwa Steven?
Kwa mimi nilivyofuatilia vyanzo vyangu vya ndani kabisa, umeona, na nilivyopata habari, bosi kubwa mwamba kabisa Mo Dewji, yeye sasa hivi hataki mchezaji kuanzia umri wa miaka 25 kwenda mbele. Miaka 25 kwenda mbele hataki.
Kwenda mbele.
Anataka kuanzia miaka 25 kushuka chini. Simula vizuri? Kwa hiyo ukija kwenye miaka 25 ambayo Steven Mukwala ndo yupo humo, umeona, basi uwe ni exceptional, yani uwe na uwezo mkubwa zaidi.
Nafanya interview, nitakupigia.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwa uwezo aliokuwa nao Steven Mukwala na umri aliokuwa nao, it's obvious ni rahisi kabisa kwake yeye kuja kuingia kwenye kikosi cha Simba kama atafanikiwa, kwa sababu Simba kuna mambo mawili ambayo yanawezekana msimu ujao yakawafilisha.
Nitakupigia, nipo kwenye interview kaka.
Mpaka sasa hivi hawajatangaza kocha. Kwa hiyo hatujui ni aina gani ya kocha atakayekuja. Lakini pili, kitu pekee ambacho kinaweza kikawafilisha Simba ni falsafa. Hatujui Simba falsafa gani atakayotumia msimu ujao. Kwa sababu mpaka sasa hivi Simba falsafa waliomaliza nayo msimu uliopita ilikuwa ni mpira butubutu, yani mipira mirefu zaidi. Puu limepigwa huku limerudi, watu tunaondoka.
Objective.
Chini ya nandi ya mzee wa nandi wa boli litembee.
Benchika.
Umeona Mgunda, boli litembee.
Mgunda.
Ilikuwa inapigwa huku inapigwa huku inahamishwa, umeona? Lakini kiuhalisia ile falsafa ya pira biliani, ile possession style hatukuiona Simba. Kwa hiyo hatujui ni aina gani ya kocha atakayekuja. Lakini kwa maana ya profile ya mchezaji ambaye anamtaka, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana uwezo, aina ya wachezaji ambao anataka ni wachezaji wazuri. Sasa mtu ambaye atakayekuja kuunganisha hivyo vipaji ili Simba waendelee kula shushu, waendelee kujinafasi, kujiachia, ndio changamoto, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui ni Juma Mgunda ama ni kocha gani atakayekuja. Japo anahusishwa na makocha wengi ambao kwangu mimi nafikiri ni makocha wazuri na wana uwezo wa kuipush Simba kufikia malengo.
Simba mpya, Simba ya magoli, Simba ya try, Simba ya Mangungu ya msimu mpya itakuwa ni hatari.
Simba try again. Try again tena. Try again si mjumbe. Sema Simba ya Mo. Simba ya Mo na Mangungu.
Simba ya Mona Mangungu.
Umeona hiyo eh? Simba ya Mo na Mangungu. Inawezekana ikawa nzuri, lakini watu wa Simba wasiishi yani juu ya matarajio. Unajua ni football. Ikumbukwe Young Africans hawajapoteza baadhi ya wachezaji wao masaa wenye ubora. Simula vizuri. Aziz Ki inakupa kabisa. Kasaini miaka miwili kwenye klabu ya Young Africans. Haondoki. Huo ndio uhalisia. Simula vizuri eh? Watabaki na wakina Pacome, watabaki wakina Max Nzengeli, lakini kikubwa zaidi wamembakisha Miguel Gamondi. Yeye ndio kila kitu kwenye kikosi cha Young Africans. Njoo kwa Azam FC. Yupo Yusuf Dabo na Bruno Ferri ambao msimu uliopita ndio wamefanya Azam FC kushika nafasi ya pili. Wameenda kwenye fainali ya Confederation Cup kwa maana ya kombe la TFF. Lakini ukiacha hivyo, wachezaji wao bora wamebaki mtu kama Faisal Salum anabaki. Umeona, licha kwamba kuna tetesi za kwamba Simba walikuwa wamemshawishi, lakini shida ni namna ambavyo Azam wanawaza kumwachia alafu waje kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Shida sio Faisal Salum kwenda Simba. Yaani Faisal Salum hata kesho yuko willing kwenda wapi? Kwenda Simba.
Simba.
Lakini Azam FC wanawaza tukimwachia huyu mtu replacement yake itakuwa ni ipi? Hilo moja. Lakini pili, Azam FC wameongeza baadhi ya wachezaji ambao kwangu mimi naamini wana ubora mkubwa sana. Umeona kuna dirisha dogo kaingia mtu kama Fuentes Mendoza ambaye kiuhalisia ni moja kati ya mabeki bora kwa sasa hivi Tanzania. Panga panguo huwezi kumkosa kwenye kikosi cha Azam FC. Lakini wana Mnandi wanamkosa mtu kama Adolf Mtasingwa ambaye mkataba wake umeisha, na kwa taarifa nilizokuwa nazo nakupa hii exclusive, Adolf Mtasingwa anacheza Yanga. Mimi nakwambia Adolf Mtasingwa msimu ujao anacheza Yanga, uhakika
Uhakika watakula shushu.
vibaya mno.
Na Yanga wanamhitaji kwa udi na uvumba kwa sababu wanaamini mtu kama nani Khalid Aucho umri umefanya nini? Umeenda. Kwa hiyo akipata mtu ambaye atakuja kumback up kwa kiasi kikubwa inaweza ikamsaidia. Na tuliona shughuli ya Nandi ya Mtasingwa kwenye mechi ya fainali ya FA ya kombe la TFF, namna ambavyo anavyopusha anavyokaba, unajua physicality yake namna ambavyo ilivyo, ubora mkubwa sana kwenye kupiga pasi.
Mm. Mm.
Ni moja kati ya wachezaji wazuri sana, na kwa sababu Azam FC walikuwa hawaamini kwamba anaweza akawa bora kwa kiasi hicho, kwa hiyo akawa amedelay kumpa mkataba.
Mm.
Kunakuja kuna ndii kushtuka, mwamba anamaliza mkataba alafu Yanga wako mezani.
Mm.
Sio vizuri. Mkataba umekuja huu hapa, bwana mdogo amefanya agizo la majivuno kaanguka sahihi na kuhakikishia anacheza Yanga. Kwa hiyo ukiachana na Adolfu, wapo kina Aya Zaidi, wakina James Akamiko bado wapo pale, wakina Abdul Suleiman Sopu.
Mm.
Abdul Suleiman Sopu hapo katikati kiwango drop, lakini hivi sasa kimerudi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ukiona hayo nandi hayo machaguo na huo ubora uliokuwa nao Azam FC na Young Africans, ni ngumu kwa Simba kugarantii msimu ujao wanaweza kufanya vizuri, muone na kula shushu.
Mm. Mm.
Lakini ukisikia kwa aina ya majina wanayotaka, wachezaji ambao wanawataka, unaona kabisa Simba wanaweza kala shushu.
Mm.
Na ndio maana nawahakikishia kuleni shushu, kwa sababu ligi yetu pia haitabiriki. Umeona Simba wanaweza kufanya maigizo mengi, unaweza kushangaa wameondoa wachezaji karibia hata 10 na wakaingia wengine wapya, na ukashangaa Simba wanafanya vizuri kwa sababu ya ubovu wa ligi yetu, kwa sababu timu ambazo zinashindana ni timu tatu tu, Simba, Yanga na Azam.
Mm.
Hao wengine ukiweza kuwabutua butua huku ukutana na hao Azam na Young Africans ukawakazia, ni rahisi kuchukua ubingwa. Kwa kuna huo uwezekano, lakini kiuhalisia sio rahisi.
Mm.
Simba ya Mo naamini itakuwa ni Simba nzuri, ni Simba ambayo itasajiliwa kwa sababu ya Mo anataka kuonyesha mimi tajiri, nimerudi, nimerudi, nataka niwaonyeshe.
Mm. Ha? Atavimba. Yes. Kwa maana hiyo GSM ajikaze.
Huo ndio uhalisia, na mpira wetu lazima uwe na matajiri kama hawa, watunishiane misuli, na ndio maana kwa kulizingatia hilo akamrudisha mtu kama Crescentius Magori ambaye huyu mwamba ni mafia kwenye issue za sajili na mtu ambaye anaufahamu mpira wa Afrika. Sikufichi, siku ukipata nafasi ya kwenda kufanya interview na Magori,
Mm.
kaa naye chini, muulize kuhusiana na mpira wa Afrika. Anaujua ndani nje, anaujua vizuri na anawajua wachezaji. Na uzuri wa Magori huwa anaenda yeye mwenyewe kufollow up, yani kumfuatilia mchezaji ajue historia yake na kadhalika. Hawa kina Chama wote unawaona ni mikono yake, simula vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kutoa 100% sana kufanikiwa kwa Simba, lakini Simba sasa hivi ipo kwenye mikono salama, tofauti na msimu uliopita chini ya watu waliokuwa nao kwenye eneo la ufundi.
Mm.
Walikuwa wanazingua sana, timu ilikuwa ni mbovu, huoni kabisa uelekeo wowote.
Mm.
Kwa hiyo huo ndio uhalisia, mwangaza umepatikana.
Mwangaza umepatikana.
Mo Dewji rescue situation, kumleta mtu kama Magori na kushirikiana na watu wake, muone. Lakini vile vile kama ikiwezekana, kwa sababu juzi tumepata nafasi sisi Radio 1 na ITV kuongea na Mula Mungambi.
Mm.
Mula Mungambi hakuwahi kuongea popote, ila kwa mara ya kwanza ameongea kwetu.
Mm.
Kitendo cha kuongea tu inaonyesha jinsi gani kwamba sasa hivi at least wale watu ambao walifanya Simba kuwa bora wanaanza kufanya nini? Kurudi.
Kurudi.
Kwa hiyo kama watarudi wote watatulia, Simba ikiwa wamoja, wakaacha haya makundi makundi, sijui mara leo hivi mara vile na nini, chini ya Mo Dewji, mbona panachimbika?
Mm.
Lengo na mazumuni tunataka tuione Simba bora, Yanga bora na Azam bora kiwake. Sio leo tunasikia huku Simba panawaka moto tu afu hamna lolote la maana, alafu huku Yanga inafanya vizuri.
Mm.
Hatuwezi kuona ushindani.